Kubwa sana inayomhusu muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere. Je, ni historia ipi hiyo na kina nani hasa ambao wanatajwa kuhusika na historia hiyo? Bado mchambuzi wetu Mohamed Said ana mengi ya kutuambia. Na Mohamed.
Baada ya uchaguzi wa mwaka 53 uliomwingiza Mwalimu Nyerere kuwa kiongozi wa TANU kama rais na makamu wake Abdu Sykes, wakawa sasa washakubaliana kuwa mwaka unaokuja 54 tunakuja na chama cha siasa cha TANU moja kwa moja, hakuna kujificha tena. Lakini vipi tutahamasisha watu ambao hawapo Dar es Salaam? Ali Sykes akatafuta Saddle Style Machine. Hii nyumba zamani ilikuwa nyumba ya kawaida tu, nyumba nzuri kwa sababu ya hadhi zao, lakini nyumba ya kawaida, si ghorofa kama ile ambayo alikuja Bwana Ali kuja kujenga baadaye. Wakawa wameweka ndani, Bwana Ali akawa anachapa makaratasi yale. Makaratasi yalikuwa na maneno ya kuhamasisha watu kuingia kwenye chama cha TANU, na wakiwaambia tuna jambo letu kubwa sana, ingieni kwa wingi. Lakini Waingereza walikuwa wanachukulia makaratasi kama makaratasi ya uchochezi, wakawa wanatafuta sasa hizi karatasi zinatoka wapi? Bwana Ali mwenyewe anasema mimi nilikuwa na vijana wangu wanafanya kazi kwenye treni ile reli ya kati. Alisema nilikuwa nikiwapa makaratasi kila ya steni, kuna mtu anakusanya anakwenda kumwaga na mengine anaingia ndani. Special branch hii kilikuwa kitengo maalum cha Uingereza kuwashughulikia watu wakorofi wakorofi, na Ali Sykes alikuwa juu kabisa katika listi yao. Wametafuta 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 makaratasi wajui, lakini wakaja kujua kwa makaratasi yanatoka nyumbani kwa Ali Sykes, wakaweka mtego.
Kwanza walijuaje?
Na walikuwa na makachero wao vile vile. Unadhania serikali unaweza kushinda nayo? Utakukamata tu, utakwenda serikali utakamata tu
Wanasema mkono wa serikali mrefu.
mrefu. Sasa hii wakati nafanya utafiti Zainab mke Bwana Ali ananihadithia, Bwana Ali anasema siku hiyo sisi kwa tunataka kuchapa na makaratasi tunafunga madirisha yote na milango, tunaanza kazi. Anasema kumbe nje makachero wapo wanatazama tu, walipoona ile tunafunga milango na madirisha, akajua sasa kazi inaanza. Wakatupa muda kidogo. Sasa Bwana Ali katikati ya kuuza makaratasi, mara mlango unagongwa, gong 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 gong. Bwana Ali anaenda, Mamuni, umeona jina la mwanawe mkubwa, hebu angalia nani anagonga huyu. Anasema mimi kuchungulia nje, nikamwambia bwana askari huko nje. Anasema babako alivamia ile mashine, akamvamia ile mkaratasi, siku zile vyoo vyote vinaka uani, akakimbilia uani, vyoo vile vya mashimo, akachukua makaratasi yale akamwaga, akachukua wino akamwaga mle, akachukua ile mashine yenyewe ile. Zamani kuta huo ule kwa makuti tu, mtu anaweza kusimama yake bado akaingia. Asema na mashine ikatupwa nyumba ya pili, nyumba ya pili ikatupwa nyumba ya tatu. Nyumba ya tatu ndio yule kijana kina Sinbad poteza shahidi, anakuja kufungua, hakuna ushahidi wote.
Ndio. Lengo kupoteza ushahidi ile.
Yale na kule chooni ndoo ya maji imemwagiwa. Yule askari yule kachero akiitwa Amri Koyamba, Bwana Ali akimtaja sana mwenyewe katika mazungumzo yote akimtaja, na kitu ambacho muelewa mwalimu ananiambia sema, mimi baada ya uhuru kupata kama mwalimu, hawa kibaraka wa Uingereza bado tunawapa kazi kwenye serikali yetu. Akamwambia hali hawa walikuwa wanafanya kazi kama walikuwa wanafanya kazi sisi, hawa na chochote, sisi ndio wakubwa zao, kusikiliza sisi sasa tuwatue hawa, tutaweka nani hawa? Waingereza wamewatengeneza vizuri, wamewafunza, sasa tutafanyia sisi kazi. Lakini kwa akamwambia wewe Ali, wewe unajidai, lakini nitakukamata tu. Lakini hakupata kukamata. Na Bwana Ali watu wanamjua, wanasema anasema yule Koyamba yule kilichomnusuru ni ile kazi yake, ale kishapata kumpiga yule kama kwa vile sema alikuwa mtu yeye alikuwa bingwa wa mieleka.
Lengo la kuchapisha hayo machapisho kwa ajili ya kuhamasisha bila shaka lilifikiwa kwa ufanisi Pamoja na kwamba shughuli ilisimama kwa muda.
Naam, watu walijua kuna jambo, watu wakajua kuna jambo Dar es Salaam linatendeka, lipo jambo linatendeka. Sasa inyuma, kitu kingine muhimu, anaeleza design katika kitabu kilichotoka, akasema tano baba zako washaanzisha chama cha tano, tano sasa inakwenda. Abdu, Bwana Ali huyu babako hapa na Nyerere wakakubaliana. Nyerere akasajili chama kwa msajili, akitoka kule aje hapa, sisi tunamsubiri. Basi tumekaa hapa, tumekaa Bwana Abdu amekaa hapa, Bwana Ali na mimi niko hapa, tunamsubiri Nyerere aje. Sema jua kali, Nyerere kaingia hapa. Wote tunahamu kujua chama kimepata tasjila.
Hapo unahadithiwa
Amina hadithiwa na tunahadithiwa, tuko nyumbani Mbezi kwa Bwana Ali. Anasema jinsi ule muonekano kwa Nyerere alipokuja pale ndani tukajua mambo si mazuri, kwa sababu hapa kwenye kiti kachoka na lile jua. Haya bwana, vipi? Hapo namuuliza. Asema Waingereza wamekataa. Sababu gani wamekataa kusajili? Asema chama hiki hakina wanachama moja. Pili, wametaka register buku ambayo inaorodhesha wanachama wetu wote. Mimi nilikuwa sina. Anasema Bwana Abda akasema, hebu nitieni mzee Saidi cha mwenyewe aje. Saidi cha mwenyewe alikuwa mtu katika wazee wa baraza la wazee wa TANU. Halafu yeye alishiriki katika kutoa mapendekezo mwaka wa 54 mwezi Agosti katika kamati ya udhamini ya Umoja Mataifa katika nchi za udhamini. Alikwenda kutoa mapendekezo ya wananchi Tanganyika. Alipokuja akamwambia mzee cha mwenyewe, kadi hizi, register book hii, nenda Rufiji katuletee wanachama. Wanachama wa mwanzo kabisa wa TANU au kutoka Kipata hapa pale, ukiacha zile kadi ambazo walipeana wenyewe kwa wenyewe kamati ya ndani, walitoka Rufiji. Na Rufiji mzee Saidi cha mwenyewe alikuwa anakwenda kwa baskeli, na hapa kati ya hapa Dar es Salaam Rufiji kote huku anachukua wanachama, na alikuwa akiwatumia vijana Kadiria. Kadiria wale khalifa wao walikuwa Sheikh Hassan bin Amir. Na Sheikh Hassan bin Amir alikuwa mstari wa mbele kwenye chama cha TANU, na yeye alikuwa mkono wa kulia kwa baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo na wale si wajua muridi wanapofuata amri, wanaambia Sheikh akasema mchukue kadi za TANU, muone chama TANU. Basi amekuja hapa kila hana kadi hata moja,
zimekwisha zote.
zote zimekwisha. Ndio umuhimu wa nyumba hii kwa hapa, ndio walianza kupata kadi za mwanzo zilitokea hapa. Nyingine Kariakoo, ofisini kwa Bwana Abdu Said.
Hayo ni machache katika mengi juu ya historia ya baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, kama tulivyopata fursa ya kuweza kusikia kadi za mwanzo kabisa za TANU zilitoka hapa, na mshike mshike ule wa namna ambavyo iliweza kutokea na kutaka kutokomeza ile mashine ya kutolea fotokopi au ya kudurufu matangazo iliweza kunusurika hapa na ushahidi haukuweza kupatikana. Hizo ni baadhi tu ya harakati ambazo wazee wetu waliweza kuzifanya, na hapa tunamkumbuka hayati Mwalimu Julius Nyerere na harakati zake kwa ujumla. Haya, hilo ndilo lilikuwa lengo la kuja katika nyumba hii ili kuziona harakati hizo, namna ambavyo harakati za kuelekea kupatikana kwa chama cha TAA na machapisho yalipokuwa yanachapishwa na hatimaye mkoloni kutaka kujua asili au chanzo cha kupatikana machapisho hayo ni wapi, wakaja kugundua hapa, lakini walitoka patupu. Wapi na kupeleka tena katika harakati za Mwalimu? Endelea kubaki nami. Haya, kutoka katika mtaa wa Kipata sasa.